Azam Media Limited inayojivunia chapa yake bora ya Azam TV chini ya umiliki wa kampuni za Bakhresa Group inatimiza miaka 10 ya mafanikio katika huduma nzuri ndani na nje ya Tanzania, ikitanua mbawa zake katika nchi kadha za Afrika kama Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi na Zimbabwe. Ili kumpa mtazamaji picha ang'avu, Azam TV imewekeza katika teknolojia ya kisasa ya kurusha matangazo kwa kipimo cha pixel 1920 kwa 1080, yani full high definition HD. Ndoto iliyoanza mwaka 2013 iliitambulisha Azam TV kuwa televisheni ya satellite ya kwanza kuendeshwa na kumilikiwa na Watanzania.
Nina uhakika uwekezaji huu utakuwa chachu ya maendeleo na ufanisi katika sekta ya habari na utangazaji hapa nchini Tanzania.
Miaka 10 ya Azam TV imeinua ubora na hadhi ya michezo Tanzania, tukitumia teknolojia ya kisasa ya kurusha matangazo ya soka kupitia chaneli zetu maalum na ang'avu za maudhui ya michezo na kuifanya ligi ya Tanzania Bara kuwa miongoni mwa ligi tano bora zaidi barani Afrika.
Wakati wa golkipa anashangaa mpira umepigwa tobo. Akaipiga kweusi kule.
Ligi Kuu Tanzania Bara ndio pekee kusini mwa jangwa la Sahara ambayo mechi zake zote 240 zinaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga kwa ubora wa hali ya juu. Mkataba wetu wa matangazo ya Ligi Kuu Tanzania Bara wenye thamani ya shilingi bilioni 225.6 utakaodumu hadi mwaka 2031 sio haba.
Prince Mpumelelo anajaribu kuweka ndani nafasi.
Tulipoingia kwa mara ya kwanza mwaka 2013, tulianza na mkataba wa miaka 3 wa shilingi bilioni 5.4. Kama vile haitoshi, tumekuwa tukitoa kiasi cha fedha kwa ajili ya haki za matangazo ya timu zote za taifa Tanzania, pamoja na kuinua michuano ya kombe la shirikisho ya Azam na kombe la Mapinduzi Zanzibar.
Karim Mandonga kwenye matatizo.
Tumepiga hatua zaidi kwa kukuza mchezo wa masumbwi maarufu kama vitasa, huku mabondia wetu sasa wakiwa wanaheshimika ndani na nje ya nchi. Azam TV imekuwa mstari wa mbele kuwatambua wasanii na kuinua tasnia ya tamthilia na filamu za Kitanzania kupitia chaneli yetu ya sinema zetu.
Hakika ni za kwetu.
Kwa niaba ya viongozi wengine wote, tungependa kukushukuru kwa utendaji bora wa kazi.
Uhondo wa tamthilia za kigeni zilizotafsiriwa na kunakiliwa sauti kwa Kiswahili ni kivutio kikubwa katika chaneli ya Azam 2 HD. Kwa wale wanaopenda maudhui ya Kiingereza, chaneli yetu ya Azam 1 HD hukata kiu yao.
UTV ipo nawe popote.
UTV ni chaneli yetu ya bila malipo ambayo licha ya uchanga wake inazidi kunoga kwa vipindi bora vya habari, matukio ya kitaifa na kimataifa na maudhui mengine ya kukidhi hamu ya familia nzima. Saa 72 mbashara katika uchaguzi wa mwaka 2015 na ule wa mwaka 2020 ni mfano halisi wa uwezo wetu katika kufikisha habari na matukio kwa hadhira yetu kutoka kona zote za nchi kwa wakati mmoja. Ubora huu utaupata pia UFM 107.3, redio yetu ambayo inazidi kujizolea umaarufu.
107.3 UFM, burudani zaidi.
Tunaifikia hadhira yetu pia kupitia Azam TV Max App inayokuwezesha kuangalia chaneli zetu popote ulipo duniani. Kurasa zetu za mitandao ya kijamii zinazozingatia ubora na maadili ni kivutio kikubwa kwa mamilioni ya watu wa rika zote duniani. Baada ya mafanikio ya utoaji huduma za televisheni kupitia satellite yani DTH, Azam TV katika miaka ya karibuni imewekeza kwenye teknolojia ya kurusha matangazo kwa kutumia minara yani DTT, tukiwa na minara mingi zaidi Tanzania. Sasa tunarusha matangazo ya televisheni kwa mifumo yote miwili. Azam TV inazingatia maslahi ya kitaifa katika maudhui yake. Ni kwa mantiki hiyo tumeanzisha kampeni ya kitaifa ya utunzaji wa mito iliyopewa jina la Mito ni Maisha Yetu. Tunalenga kuwekeza kwenye mabadiliko ya tabia za watu ili shughuli za kibinadamu zizingatie umuhimu wa kutunza mito ambayo ni tegemeo kwenye mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Nyerere, matumizi ya nyumbani, viwandani na kilimo. Kipindi chetu Kilinge cha Familia ni mchango wa Azam TV kuibua mijadala ya kifamilia inayolenga kulinda na kutetea maadili na thamani ya utu wa Mtanzania, hasa kijana anayepambana kuyatafuta maisha bora. Uthibitisho wa takwimu unaonyesha kuwa nafasi katika soko la ajira imezidiwa na idadi kubwa ya vijana wanaoingia kwenye soko hilo. Kupitia kipindi cha Kijana Leo kinachoandaliwa na Azam TV kwa kushirikiana na Jakaya Kikwete Foundation na Ofisi ya Waziri Mkuu, tunawatambua vijana wabunifu na wavumbuzi ili jamii iweze kuzitumia bidhaa na huduma zao. Azam TV tuna mchango pia katika kuisaidia serikali mzigo wa ajira. Wakati ikianzishwa mwaka 2013, Azam Media Limited iliajiri wafanyakazi 141. Jumla ya shilingi milioni 97 zilipatikana kupitia kodi na makato mengine ya kisheria kwenda serikalini. Ilipofika mwaka 2020, Azam TV ilikuwa na wafanyakazi walioajiriwa 875 Kati yao 658 walikuwa rasmi na 217 wa mikataba maalum. Pato kwa serikali kupitia kodi na michango mingine ya kisheria ikafikia shilingi bilioni 3.8 kwa mwaka. Mbawa zetu zinazidi kutanuka na sasa tunajitanua zaidi ili kuifikia Afrika yote. Hii ndio Azam TV, burudani kwa wote.